Hivi dalali unanichukuliaje mimi?
Kivipi?
Unanichukuliaje mimi? Yaani unawezaje kunipeleka kwa mtu ambaye hana mbele wala nyuma?
Sasa mtu nimekupeleka basi ana majumba Kariakoo yule. Ana nyumba pale kwani.
We koma we. Majumba gani? Hawana majumba, nguvu za kiume zenyewe hana, unasema majumba. Yaani unakula hela yangu afu unapeleka kwa mtu ambaye haeleweki. Wewe una akili kweli?
Sasa kama hana nguvu za kiume unategemea jukumu nani anaitimiza? Haya, mimi nilitegemea nimpime. Wewe unanitakia mabalaa mimi, nimpime vipi sasa mimi?
Baba nataka hela yangu.
Mimi kazi yangu ni kukuunganisha na mtu. Kama ni kibovu hilo fanya namna tengeneza. Hilo mimi nimeshakula ila siwezi mimi na familia mjini nimekuja kupambana mama.
We shindwa we. Nimtengeneze mimi amekuwa mama yake mzazi mie. Baba shindwa, nataka hela yangu.
Akiendacho kwa mganga akirudi.
Unasemaje?
Yaani siwezi kurudisha hela.
Hivyo unajiona unapeleka kwa mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma afu unasema eti huwezi kurudisha hela yangu.
Yaani ndio
Leta hela yangu. Leta hela yangu, nataka hela yangu. Unanipelekaje kwa mtu ambaye hana mbele wala nyuma? Naomba hela yangu, nishakwambia nataka hela yangu.
Utanijazia watu hapa. Utanijazia watu hapa.
Unawezaje kunipeleka kwa mtu ambaye hana lolote?
Kaka samani. Samani kaka samani. Samani, njoo mara moja.
Bila samani.
Watoto 2000 hawa. Kwema?
Ha, kwema.
Samani, naomba nikuulize swali. Ndugu yangu, umeoa au uko single?
Mimi niko single.
Bwana, unavyomuona mwanamke, nimempeleka usiku wa leo kalala na wanaume watano. Wanaume watano na wote anasema hawataki. Umeona? Anataka mwanaume ambaye ana uchebe, ana kitambi, akaongezea anataka mwanaume mwenye kofia yenye duara. Nadhani umepatikana.
Hebu samani kidogo. Yaani huyu leo katembea na wanaume watano.
Watano, yani ni kama mitano tena. Sasa hawataki yote.
Anataka mtu mwenye tumbo, anataka mtu mwenye barakase, si ndio hivyo? Ndio anataka huyu.
Ndio.
Hebu njoo kidogo samani. Hivi wewe unajua mimi toka nimefika hapa, toka umeniita, nimekuangalia, nimeona wewe una akili timamu. Hivi binadamu gani anaweza kuvaa mkono mmoja saa 6 7? Saa ya majini ya kuangalia mashetani wanga unavaa wewe. Wewe una akili wewe?
Zipo.
Alafu wewe unasema mimi nitembee na mdogo wangu. Mimi ananiweza huyu? Anaweza kuniweza mimi huyu? Mdogo wangu anaweza mimi?
Kumbe mdogo wako.
Unaniambia wewe unaweza kuniweza mimi? Unaweza kunimiliki mimi wewe? Wewe una akili sawa sawa? Una akili kweli wewe? Yaani unavyoonekana kabisa tapeli, una simu 13 kwenye mkono mmoja. Una saa 8, wewe una akili?
Si madalali, samani kuna simu inaita.
Wewe niambie. Wewe sogea, nitakuumiza wewe.
Hello?
Nitakupiga kifupi.
Dalali wa watu, Musa yuko sawa, akili yake iko fyatu, mtani anatutesa, tuna amani mtani kwetu, hana ubinadamu wala hana utu.
Mambo shemeji.
Kuhusu nini?
Naam. Samahani shemeji. Kuna swali nataka nikuswalike.
Kwani tupo mahakamani hapa?
Naam.
Pata kilichokuleta bwana, mimi sitaki maswali sasa hivi.
Hivi yako kame kako kanafanya kazi gani?
Kwani wewe si ndugu yake? Alivyokupigia simu kutoka kijijini kuleta mjini hajakwambia kazi anayoifanya?
Hakajaniambia chochote.
Kwanza unaona kazi ya kufanya hapa hauna. Kilichobaki osha hivyo vyombo. Sio una kazi ya kula bure tu hapa. Osha hivyo vyombo.
Naam.
Hujanisikia au?
Ah we. Mimi kuosha vyombo nikatazwa na mama.
Kwa hiyo unafanya kazi gani? Unakula tu unajaza choo. Osha vyombo hivyo. Sasa ulikotana mama mjini utafanya kazi gani unavyojiona? Nyie sema semaga Wasukuma mnakaza, nyie mnafanya kazi ngumu.
Nitakukaza kuosha vyombo.
Sasa unataka kufanya kazi gani?
Bora kulima.
Sasa si bora ungekaa kijijini ulime kama bora kulima.
Tu.
Wewe bwana osha vyombo bwana wewe. Ule kitu gani unakula mtu ufanyi kazi?
Naam.
Kwa una shida gani wewe? Kwani kabila gani wewe? Unajua tabia unaenda nayo utatoka humu ndani. Ndani kutakushinda utaondoka wewe.
Ah we. Taanza wewe.
We mjinga ni ndatokaje ndani kwangu? Wewe unajua kitu tunachompa ndugu yako au? Wewe unajua nampa nini mimi?
Kandugu kangu kalipokuja kukuoa wewe, kwani ulikuja na nyumba?
We, Nyumba nimekuta naye wapi huyo ndugu yako? Ana mbele ana nyuma, kaja na begi lake nimempokea. Tena usiniletee mauzi na wewe utatoka humu ndani. Anazidi kunijazia watu wasiokuwa na faida. Kuosha vyombo tu kwako mtihani. Bwana osha vyombo hivyo. Vyombo tu vinakushinda mtoto wa kiume. Nyinyi si mnasemaga Wasukuma mnafanya kazi nyinyi.
Ndio kufanya kazi kuosha mavyombo.
Sasa kumbe unataka kazi gani mtoto wa kiume? Wewe legea legea mjini hapa utakiponza kipozeo. Wewe hangaika tu.
Tusifike mbali. Mimi na wewe tushirikiane kwanza kulitatua hili jambo. Haka kajamaa kanatembea na simu 12 na saa 12 mkononi. Ndani ya simu hizo 12 kamechukua na kiswaswadu changu. Sasa shemeji, mimi nilikuwa nakuomba kitu. Tushirikiane mimi na wewe, huyu jamaa hiyo tabia yake ikome.
Mtani anatutesa, tuna amani mtani kwetu, hana ubinadamu wala hana utu.
Mume wangu mimi nimekuita hapa. Bwana mume wangu mimi nimekumisi. Unajua mume wangu wewe kila ukija hapo umechoka. Bwana mimi nataka haki yangu. Karibia sasa wiki inaisha hujanipa haki yangu, nimechoka.
Sasa tunamisiana mchana mchana hivi. Mimi nipo kazini mama.
Uko kazini bwana, wewe muda wote uko busy tu. Ukija usiku kulala kwangu umechoka.
Sasa bize ndio inatufanya tule hapa mjini. Ina maana nisipokuwa kazini kazi hatutakula, tutaangaliana tu ndani. Tukipenda kufukunyuka tu muda wote mchana kweupe. Humu ndani majirani tutakao tuangalia wao wanapika tu.
Bwana mume wangu mimi nimechoka. Kwanza ona, misimu yote unaenda kumdalalia nani? Leta hapa. Misimu yote unaenda kumdalalia nani?
Sasa mimi nipo kazini sasa. Naziomba kwanza simu za kazi.
Mume wangu.
Umeona? Sasa basi sikia. Mimi huu muda wa mchana nipo kazini, ila nakupa dakika 5. Yaani mitano tu.
Hapo tu nakupendeaga mume wangu. Hizo tano tu ni nyingi zinanitosha hata. Twende basi mume wangu.
Samahani. Vipi? Kipo kiwanja kipo. Umejipangaje, una shilingi ngapi? Unataka kiwanja cha shilingi ngapi kwanza? Kipo kiwanja hicho. Upo sehemu gani? Dakika 5 nakuja hapo. Hela uhakika lakini dakika 5. Sasa naomba kwanza niende nika.
Mume wangu mimi sitaki bwana. Dakika 5 tu naomba basi uje unisikilize na mimi.
Sasa nenda kazi. Yaani hapa naenda tu faster narudi. Kama nisiporudi leo mchana huu, basi usiku leo si zamu yako.
Zamu yangu nini bwana? Wewe ukirudi hapo umechoka.
Leo sichoki, si naenda kuchukua ukiwa na hela unadhani unachoka. Sichoki leo nakuja na hatulali. Yaani leo hatulali muda wote ni kufukunyuka tu. Ni kufukunyuka.
Mume wangu si unaenda wapi mume wangu? Dakika 5 tu basi.
Narudi. Narudi sasa hivi. Narudi sawa?
Mume wangu.
Narudi sasa hivi.
Hili ni mwanaume nalo hili. Wow.
Vipi mke wangu, nini shida? Umekasirika namna hiyo, umenipigia simu haraka haraka vipi? Kuna matatizo gani hapa nyumbani?
Yaani wewe toka asubuhi uondoke, hujui sisi tunakula nini humu ndani. Umeondoka tena kula hujaacha, unategemea tunakula nini humu ndani?
Sasa mimi nikajua kuna matatizo makubwa, umenipigia simu hai hai, nikajua labda ndugu yangu labda ameanguka amefariki, kwa sababu sisi ni binadamu bwana. Kumbe ni masuala tu haya ya kijinga, hela hakula kweli.
Ha? Kwa kula hakuna thamani, ana thamani sana ndugu yako, si ndio?
Sasa mtu kwa nitoe kazini kisa hela hakula. Haya, yuko wapi huyu Magumba?
Lipo humu ndani.
Akaje ndani naye kama mtoto wa kike huyu. Nani Magumba? Hebu njoo huku. Kaje huko ndani muda wote tumekaa ndani mtoto kama mtoto wa kike huyo. Utawekwa hapa mjini chakalika. Ama jumba watu tumejenga tumejinyima, sio nakuja tu na haraka kisa ndugu yangu. Unakaa tu ndani huko kama mwanamke. Wewe unatoka huko unachangamka huko.
Mimi anachefua.
Kaa tu ndani na yeye anaboa bwana. Watu hawana hela ya kula afu umekaa tu ndani. Salama kwema dada. Wanazingua sana Magumba, majirani hadi wa majirani wanaamini. Hebu njoo mmoja, njoo. Sasa sikia. Usio unakaa ndani muda wote, sawa? Hapa ni mjini ndugu yangu, tupambane. Sio Sio muda wote tumekaa ndani hapa watu tunahangaikia hela ya kula. Unaona shilingi ngapi?
Nina buku.
1000. Yaani 1000 hapa mjini unaweza utaishije? Watu hadi vyoo hivi tunavihangaikia. Watu vikijaa kuja kuzibua tu mtu rudi umpe hela. Uone 1000 dai unaweza utakaaje hapa? Nyinyi ndio mnaoleta joto hapa mjini. Sasa sikia, mwangalie mke wangu.
Kazuri.
Nipe shilingi 5,000 uende naye kama masaa 3 ili tupate hela ya kula. Zingatia muda, sawa?
Naam.
Nini hujasikia nini sasa? Ipo siku tabia yako ya kutokusikia sikia nitakwenda namba gani kakusahau huko. Waone wakupige mtungo ili unyoke. Nini? Nimekwambia nipe shilingi 5,000 uende naye mke wangu kama masaa 3 ili tupate hela ya kula na nini?
Ni jamaa wangu unanidalalia mpaka kwa mke wako?
Siku sasa.
Unasemaje wewe? Kwa mchina unadalalia ndugu yako kwangu mimi, si ndio? Kwa unamdalalia ndugu yako kwangu mimi? Hivi mchina una akili kweli? Mwanaume
Acha Mungu, huyo Mungu. Mke wangu tani
unamdalalia ndugu yangu kwa mwanaume ukoje? Na wewe wote wawili. Tokeni.